Salama.
Bana, umeshuhudia mchezo, unaweza ukaongea machache kuhusiana na mchezo wa leo?
Yeah, so kwa majina kwanza naitwa DM Paul Christopher, ni mkazi wa Mbezi. Of course mechi tumeiangalia, haijaturidhisha kwa sisi wa Tanzania kwa sababu tumepoteza. Tulikuwa na lengo la kutafuta alau hata sare, lakini ni kitu ambacho kimetushangaza ni kuona sabu zinafanyika za HOVYO, hata kwenye swala zima la wachezaji wamecheza chini ya kiwango kabisa. Alafu pia nataka nitoe ujumbe kwa timu ya taifa. Si vizuri sana kuendelea kuwaforce wachezaji ambao hawahitaji kuonyesha morali kwenye timu zao za taifa. Hatuna haja ya kuendelea kuangania wachezaji kama hao. Timu ndogo ndogo pia kuna wachezaji wazuri ambao tunaweza tukatengeneza academy wakaweza kusaidia timu yetu ya taifa. Hii ni jambo la aibu sana tukuta. Haiwezekani dakika za mwishoni tuweze kupoteza hapa nyumbani mchezo kama huu. Ni jambo la aibu sana. Pia kwenye upande wa kocha, Morocco sawa ni kocha mzuri, hatukatai, lakini kuna makosa madogo madogo anayafanya, sawa. Makosa kama haya sio mazuri, sawa. Kwa sababu ukiangalia swala la sabu, sawa. Swala la sabu ni swala ambalo linaenda moja kwa moja kumlaumu kocha. Fanya sabu nzuri, angalia kabisa timu yangu nataka nini na vitu gani vifanyike katika timu yangu. Kwa swala kama hili sisi limetuuma sana Watanzania, na kama swala la kocha kuendelea kubaki Hemed Sijui Morocco sijui nani, hili swala sisi tulizani nao. Makocha wapo wengi wenye quality, wenye uwezo kabisa wa kunoa timu yetu ya taifa. Hii ni aibu. Ikibidi basi tuvunje hata timu ya taifa, hata kama ndani ya miaka 10 tuweze kutengeneza timu nzuri. Hii ni aibu, ni dharau sana. Kwa imetuuma Tanzania, si vizuri kabisa.
Nipe naongea. Oyo. Mimi nachoongea, yani timu ya taifa, mjomba unaniona? Hii timu haina kocha, kocha sio mbaya, wachezaji sio wabaya. Yaani hapa sisi wote ni wabaya. Kwa sababu hapa hatuna kocha, hatuna mneni.
Bana, sawa.
Yaani.
Naam, na bado tuko na baadhi ya mashabiki wakiendelea kuongea kuhusiana na mchezo huu wa leo. Na tuko na mashabiki wa Kongo hapa. Bana, habari boss?
Sio Mswahili.
Unaongea lugha gani? English? Do you speak English?
No.
Which language do you speak?
French.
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 Oh, I don't know French by the way. Do you speak
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.